Wakizungumza kwenye kikao cha kufanya tathmini ya programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, wadau hao wanaeleza.
Tunatamani tungepata eneo basi la kuwahifadhi hawa watoto pindi wanapofanyiwa ukatili wakati wanaposubiri kwenda kutoa ushahidi. Na hili ni changamoto kubwa katika mkoa wetu wa Manyara, hatuna hata nyumba salama. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli msaada katika eneo hilo ili tuweze kuwatoa watoto hawa katika eneo hilo la walipofanyiwa ukatili ambao ni katika ngazi ya familia, basi wahifadhiwe mahali ambapo ni salama, ili yani maana yake nyumba salama, ili kwamba basi waweze kutoa ushahidi na tuweze kufanikiwa katika kesi hizo za watoto.
Afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya Simanjiro Ibrahim Yeo pamoja na afisa taaluma mkoa Julita Leonardi wanaeleza umuhimu wa kuwa na nyumba salama.
Wanapokea watoto ambao ni wahanga na inawahifadhi pale wakati taratibu zingine zinaendelea, kuzuia kwamba mtoto amelawitiwa ndani ya familia, unamrudisha tena kwenye familia. Tunaamini kabisa kwamba hatutaweza kutatua tatizo.
Imagine sasa mtoto kamshtaki mjomba wake. Eh? Alafu mjomba yule akafungwa. Dada mtu atakaa kwenye hiyo familia? Eh? Si atasema kakaangu amefungwa. Kwa hiyo hizi familia mbili za mume na mke zitakuwa na shida. Sasa tunaambiana hapa tufanyeje hawa watoto labda wapelekwe kwenye nyumba salama, kwa sababu yule mtoto akirudishwa pale bado yataendelea yale yale.
Kwa upande wa wadau kutoka asasi za kiraia nao walikuwa na haya ya kusema.
Ukisoma kitabu hiki ambacho tumepata nafasi ya kusoma, tunaonyeshwa kwamba asilimia 43 ya watoto wa Kitanzania wako kwenye hatari ya kutokukua kufikia utimilifu wao. Sasa ukiwa na asilimia 43 ya watoto ambao hawakui kufikia utimilifu wake, maana yake tuna wajibu mkubwa wa kufanya ili kusaidia waweze kukua vizuri.